Hivyo walivyosema.
Ndio.
Wewe kwa nini kuwauliza? E bwana, mbona mimi hii kitu kwanza umesema iko chini ya 20, sawa?
Ndio.
Ulielewa nini iko chini ya 20?
Ananiambia hivi
Mm.
hiyo mashine, manake mimi sikuiona.
Mm.
Hiyo mashine inapima virus cha kuanzia 20 mpaka milioni sijui ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inayosoma kwa namba.
Mm.
Ikishakuwa chini ya 20, kile kipimo kinasoma hakuna.
Mm.
Kwa hiyo hii chini ya 20 ni wao kama wataalamu kwamba basi kipimo kimesema hakuna, sisi tunasema iko chini ya 20.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ulielewa nini au ulitaka wakueleweshe nini ambacho wewe hujaelewa?
Ambacho sasa sijaelewa, kumbe viko hivi chini ya 20, kwamba swali likaja na watu wengine inakwenda inapungua hivyo, inapungua.
Mm. Mm.
Kwa nini haviishi? Yaani ile dawa kwa nini haviishi?
Mm.
Au kwa nini vinapungua?
Mm.
Sikupata majibu.
Kwa nini ukupata jibu na yeye ndio anakupa dawa?
Si ndio hao madaktari wetu ndugu yangu. Yaani ile jibu la moja kwa moja.
Sasa jibu hakukupa yeye ndio daktari wako. Sasa mimi nakupaje jibu?
Wewe na wewe ni mtaalamu. Na ndio maana nikasema kwanza nisije nisitafute dawa kwanza.
Mm.
Nikuone nikuelezee hiyo scenario.
Mm-hmm. Raundi ya pili wakasemaje?
Raundi ya pili wakasema
Mm.
target not detected.
Mm.
Nikauliza hiyo ina maana gani?
Mm.
Akaniambia hiyo ina maana sasa hapo iko chini ya 5, yani kati ya 1 mpaka 5, havizidi 5.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia tumetoka kule 20 tumerudi huku 5.
Mm.
Kinacho ipunguza ni nini?
Mm. Mm.
Ni zile dawa ndio zinazopunguza.
Mm.
Aha. Je, zitamaliza?
Mm. Mm.
Kama zitamaliza lini?
Mm.
Wakaniambia kumaliza kwa kweli hatuja confirm hilo.
Mm.
Kwa nini vipungue sasa?
Mm.
Yaani kama ilikuwa 15, vimepungua vimekuja 5, na wewe unaniambia dawa ndio imepunguza.
Mm. Mm.
Kwa nini dawa isimalize hivi 5?
Mm. Mm.
Hilo nalo kidogo likawa gumu
Likawa gumu kwake, likawa gumu kwako ukuelewa.
kwake. Kwa sababu sasa kuambia kwamba havitaisha
Mm.
wakati vimefika hapo, vimetoka kule vimefika hapa, alafu unasema havitaisha.
Mm.
Kwa nini jibu hakuna?
Mm.
Kwamba kwa nini havitaisha? Hakuna jibu.
Mm.
Ni kana kwamba ile dawa ile inavyofanya kazi kana kwamba hawajui inafanyaje.
Lakini hayo unaniambia mimi, uliwaambia wao.
Nawaambia hivi tunazungumza kama hapa bwana, kuna namna kwamba tunapewa hizi taratibu.
Mm. Mm.
Ni daktari kabisa, tunapewa hizi taratibu hivi na hivi na hivi, nafanya hivi na sisi tuna sasa.
Mm. Sikiliza nakwambia kitu kimoja.
Naam na kaka,
Tatizo la Watanzania huwa watumia akili zao, huwa wanatumia akili za wenzao.
ndio hiyo nakubali,
Ndio maana hawawezi kuwa na maswali au majibu ya maswali wanaulizwa. Ugonjwa sisi hatuna mamlaka nao,
ndio.
na sasa hivi nafikiri muda si mrefu mtaanza kuchoma sindano. Ugonjwa ni mamlaka na ugonjwa ni wa Marekani. Kwa Marekani wanavoleta, wanaleta na utaratibu. Wewe unachofundishwa ni kufata ile taratibu ya Kimarekani, hutakiwi kuibisha wala hutakiwi kuikeuka. Ndio maana wewe unakosa majibu ya maswali hayo unayomuuliza, kwa sababu yeye hana, kwa sababu ameelekezwa kinatakiwa 1 2 3. Kwa mfano chini ya 20. Chini ya 20 tafsiri yake ile mashine inaotizama kilichomo ndani ya damu ilisetiwa kuona mwisho wake ni pale. Chini ya pale haina uwezo wa kuona. Sawa.
Sawa sawa,
Kwa hiyo hawezi yeye daktari kukwambia wewe umepona kwa sababu hana proof.
Ya kusema mtu huyu amepona.
Mm.
Yeye anachotakiwa kuambia mashine inasema iko chini ya 20. Sasa wewe unatakiwa uridhike na ile jibu la daktari kuwa iko chini ya 20.
Mm.
Lakini ukimuuliza chini ya 20 mpaka lini, ni kumuonea tu, kwa sababu alichoambiwa yeye ni hicho, chini ya 20.
Chini ya 20.
Sasa no, hiyo ambayo umesema
Mm.
maana yake ile mashine haikuona, au wana lugha yao wenyewe ya Kiingereza wanasema haikureact kwa kiwango hicho ambacho wao wanataka.
Mm. Wao wanakitaka.
Sawa, sasa hii ni mashine ya pili.
Mm.
Huyu alitengeneza mashine mwisho 20. Huyu katengeneza mashine mwisho chini. Kwa hiyo zinakwenda ishafika sasa 0, sawa, inasema virus hakuna, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikiwa virus hakuna, haimaanishi, kipimo hakimaanishi wewe umepona. Inamaanisha bwana, simu kwa mfano mimi niko Magomeni hapa.
Mm.
Hivi nitamuona mtu yuko Temeke? Swala haliwezekani.
Huwezi
Hivi nitaangalia hapa mpaka Temeke nimuone mtu yuko Temeke? Sasa lakini Temeke kuna watu.
kweli.
Sasa hapa ndo wanapotengenezewa nini sababu ya bwana, wewe endelea kula dawa. Kuto kuonekana haimaanishi wamekwisha.
Mm.
Sasa hii ni kwa sababu gani? Ukisema kama hawaonekani wewe usile dawa, maana yake kiwanda kisizalishe.
Hiyo ndio habari yake.
Sasa kama akizalishe hao wafanya kazi na hii miradi inakwenda wapi?
Umeondoka.
Ikiondoka watu wanaishi vipi? Na watu wana mavieti, watu wana maisha mazuri.
Na hapo na hapo.
Sasa ni nyie wagonjwa, na kinachoshangaza badala ya kumbana yeye unakuja kumuuliza Msigwa. Yule daktari ndio, kwa sababu hii ni afya yako. Kuna picha mimi nimeletewa na diwani wa CCM, kaniletea picha ya watu ambao wamezeeka, wamepata uziwi kwa sababu ya hizo dawa.
Mm. Okay.
Sasa nikamwambia ninazo, nikamwambia siwezi kuzungumza mpaka nikikutana nimwambie mniandikie barua
Mm.
uthibitishe. Sasa wewe madhara yanakukuta wewe, faida inakukuta wewe, uzembe wako wewe ndio utakugharimu wewe, lakini wakubwa wanaendelea kukaa kwenye AC na mambo yanaendelea kwenda.
Sahihi. Wanakwenda vizuri.
Kwa hiyo sasa ni wewe kutumia akili yako, lakini ukija kumuuliza Msigwa ni kumtafutia uadui tu, kwa sababu
Na watu wengine.
anaohusika ni yule anayekupa dawa. Muulize kulikoni, vipi sasa kama hawapo. Mimi nilienda,
Na yeye ni kama hivyo unavyosema kwamba umeambiwa mpaka hapo.
hawezi kusema,
Hiyo huku hawezi kupazungumza.
hawezi kusema. Akisema ataonekana mjuaji na ataambiwa bwana wewe ndio tuondolee fujo hapa.
Haribu mradi wake. Okay.
Haya bwana, kila la heri.
Hiyo ndio nilitaka nizungumze na wewe, lakini pia sasa tuingie kwenye swala la dawa.